Bishop, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Za uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Na furaha iliyoje siku ya leo ya vijana.
Leo ni siku ya furaha sana. Tumekuwa na juma la vijana na kama ulivyoona limehitimishwa kwa kishindo. Kumekuwa na nyimbo nzuri, ngonjera nzuri, mahubiri mazuri kutoka kwa vijana wetu. Kwa kweli limefana sana. Imefana sana juma hili na siku yenyewe imefana sana.
Bishop, ningependa kwanza kufahamu kuhusiana na sakata zima la Israeli katika ugomvi ama vita inayoendelea. Katika maandiko unaichukuliaje vita hiyo na unaiambia nini dunia na Afrika nzima?
Vita hii ina mizizi yake kutoka mbali. Ina mizizi kutoka mbali kwa sababu wakati Mungu alipomchukua Baba Ibrahimu kutoka Uru wa Ukaldayo ambayo ni Iraki ya leo na kumwambia atoke katika nyumba ya baba yake, halafu angempa nchi ambayo ingekuwa ni urithi wake na kizazi chake. Sasa hiyo nchi ambayo Mungu alimpa Baba Ibrahimu ndio hiyo Palestina ya leo. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Palestina ambayo Mungu alimpa Baba Ibrahimu ni kubwa kuliko Israeli ya leo. Kwa hiyo na Mungu akamwambia kwamba uzao wake ungeenda utumwani Misri, kwa sababu wakati wa wao kumiliki ile nchi ulikuwa bado. Walipotoka Misri kwa ishara kubwa kama unavyokumbuka, wakavuka bahari ya Shamu, wakaja kizazi kile cha Musa ikapita, cha Joshua kikaikamata hiyo nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeanza tangu kwa Baba Ibrahimu. Wakati wanachukua nchi walikuwepo wenyeji. Kwa hiyo Mungu aliwapa wana wa Israeli nchi iliyokuwa na wenyeji tangu wakati ule, lakini wakaimiliki ile nchi. Sasa kama wanavyofahamu wana wa Israeli baadaye walienda uhamishoni Babeli, na tangu wakati huo walipoenda uhamishoni Babeli hawakuja kuwa tena kuimiliki nchi ya Israeli. Walirudi wakawepo, lakini chini ya mataifa mengine. Walikuwa chini ya Wababeli, baadaye wakawa chini ya Wairani, yani Waajemi. Baada ya Waajemi wakaja kuwa chini ya Wayunani. Baada ya Wayunani wamekuja kuwa na tawala mbalimbali zilipita hapo. Wakristo wa Crusaders, Mamluk wakaja kuwa chini ya utawala wa Ottoman Empire. Unaona, baada ya Ottoman Empire ikawa ni Waingereza. Sasa lakini na hatimaye nchi ya Israeli ikaja kuanzwa. Kwa tangu mwanzo Mungu alimpa Baba Ibrahimu nchi iliyokuwa na watu. Lakini kwa nini Mungu aliwapa hiyo nchi? Kwa sababu Mungu ndiye anayemiliki dunia yote. Na kama mmiliki wa dunia yote ana uhuru wa kumpa mtu yeyote kipande cha nchi ambayo yeye anakimiliki. Kwa hiyo Mungu alipenda kuwapa Israeli lile eneo la dunia. Kwa ndio mgogoro wenyewe ulivyo mpaka sasa.
Unafikiri mgogoro huu unavyoendelea mpaka hivi sasa, je, ni viashiria vya mwisho wa dunia kana kwamba nchi takatifu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema kwamba hii ndio nchi aipendaye, na unafikiri kwamba hii inaashiria kwamba ni mwisho ama ni ukingoni mwa dunia unakaribia?
Kama nilivyosema, wana wa Israeli waliporudi kutoka Misri, utawala ulienda ule wa Joshua ukaisha, wakaja waamuzi, baadaye ukaja mfalme Sauli, akaja Daudi, akaja Sulemani. Baada ya Sulemani utawala uligawanyika, wengine ukawa utawala wa kaskazini, wengine ukawa wa kusini. Ule wa kaskazini ukaenda uhamishoni huko Ashuru, hawa wa kusini baadaye wakaenda Babeli. Na tangu hapo hakukuwa kuna nchi iliyoitwa nchi ya Israeli. Ilikuwa tu ni kama jimbo au koloni la mataifa mengine. Wakati ule wa Yesu ulikuwa ni koloni la Rumi wakati ule. Sasa Yesu alitabiri kwamba mtakapoona mtini umechipuka na miti mingine pia, jueni ya kwamba majira yamekaribia. Alichokuwa anazungumza ni kwamba kwa sababu mtini katika maandiko ni taifa la Israeli. Utakapoona taifa la Israeli limeanzishwa na mataifa mengine pia na yenyewe akapata uhuru, jueni mwisho umekaribia. Alafu baadaye akasema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Sasa Israeli ilipata uhuru wake mwaka 1948. Kwa hiyo tuko katika kizazi hicho, na kizazi katika maandiko ni miaka 100. Kwa tangu mwaka 1948 mpaka leo, hapa katikati chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo tuko karibu sana na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nikwambia jambo moja, ya kwamba Ezekieli 38 imetabiri juu ya tukio lingine kubwa. Kutakuwa kuna vita itakayotokea katika siku za mwisho. Ni maombi yangu na ni matumaini yangu kwamba hii sio hiyo vita yenyewe. Lakini kama hii ndio vita yenyewe, maana yake kwa mujibu wa Ezekieli 38, Urusi wataingia katika hii vita, Irani wataingia katika hii vita, na sehemu za Afrika kama Libya, Ethiopia, yani kwa Afrika itaingia pia katika hiyo vita, lakini na mataifa mengine kama Syria yataingia katika hiyo vita kwa mujibu wa Ezekieli Sura ile ya 38. Sisemi kama ndio hii, lakini kama itakuwa ndio hii, haya ndio utakayoona yatakayoendelea kutokea, kwamba hii vita haitaishia hapo, ita spill out, itaenda na mataifa mengine pia. Wataingia wa Lebanoni, wataingia wa Irani, wataingia Warusi na rafiki zao katika hii vita. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huu mgogoro utaenda na hatimaye utakuja kusababisha kwamba utokee mgogoro ambao hauwezekani, atakuja kusuluhisha ni mpinga Kristo. Tayari umeona katika vyombo vya habari Israeli iko imeuzunguka ule msikiti wa Al-Aqsa au the Dome of the Rock, ambapo wanaamini ndipo ilipokuwepo hekalu la Sulemani. Baadaye Waislamu nao walikuja pia wakalichukulia kama ni eneo lao takatifu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mgogoro huu utaendelea, hatimaye atakuja mpinga Kristo na utakuja mkataba ule wa miaka 7 utakaoleta suluhu kati ya Israeli na Palestina. Katika hiyo suluhu itawezekana kwa Israeli kupata tena eneo la kujenga hekalu la Wayahudi. Kwa kama huu ndio mgogoro utaculminate, utakuja kuishia hapo. Utakapoyaona hayo, ujue tayari kanisa limenyakuliwa na dhiki kuu tayari inaanza. Kwa hiyo kama huu ndio mgogoro utakaotupeleka huko, basi hayo ndio matukio yatakayotokea na mwisho utakuwa umekaribia sana.
Naam, tuachane na haya ya Israel. Kama ulivyoeleza vizuri na imani mtazamaji ameelewa zaidi. Mnamo mwaka 2017 ulipata safari ya kuelekea USA. Ningependa kufahamu watu wa nchi za USA ama Amerika kule, hususan kwenye swala zima la kuabudu, wao huwa wanaabudu kwa mtindo gani na sisi wa Tanzania ama wa Afrika tunaabudu kwa mtindo gani? Kuna utofauti gani baina yao wanavyoabudu na sisi tunavyoabudu?
Hapana, ni kweli nimekuwa nikienda Marekani tangu mwaka huo, nadhani tangu mwaka 1916, 17, na tangu wakati huo nimekuwa nikienda Marekani karibu kila mwaka, na hata hivi nimetoka miezi miwili iliyopita. Ni kama walivyo Watanzania, kuna madhehebu mbalimbali. Kuna Wabaptisti wengi, kuna Wapentekosti wengi, wapo Wakatoliki, wapo Walutheri, wapo Wamethodisti ni wengi sana pia. Kwa hiyo katika makanisa yale ya Kipentekosti hayana tofauti na makanisa ya Kipentekosti yaliyopo hapa, hasa tukichukulia kama makanisa ya Assemblies of God, kwa sababu ndio makanisa ya Kipentekosti yaliyo makubwa kule Marekani.
Naam. Nimefurahi sana kuyasikia hayo na pia nipate kulifahamu jingine la mwisho ambalo si la lazima sana ukanipatia majibu, lakini ningependa kulifahamu. Yawezekana ushawahi kumsikia mtumishi wa Mungu na ni marehemu sasa, mtumishi wa Mungu Peter Mitimingi. Sidhani kama ushawahi kumsikia.
Peter Mitimingi, ndio ni rafiki yangu sana.
Ya,
Yuko mbinguni.
Ninakufananisha naye sana kwa vitendo vyako, wewe unavyoongea, nakufananisha naye sana mtumishi huyo.
Peter Mitimingi ni rafiki yangu sana, nimekuwa nikisafiri naye pia kwenda Marekani. Actually safari yangu ya kwanza kwenda Marekani ni yeye ndiye aliyefanya mipango ili niweze kuanza kwenda Marekani. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yangu sana na tumehudumu naye sana, ametutembelea hapa mara nyingi sana.
Kitu gani hasa ambacho leo hii ukikaa ukisema kwamba kipindi cha uhai wa rafiki yako marehemu mtumishi wa Mungu Mitimingi, ni kipi unakikumbuka zaidi?
Tulikuwa tunajivunia sana kwa sababu katika walimu wa neno la Mungu tuliokuwa nao wa Kipentekoste, alikuwa ndio mwalimu anayeongoza, anayeweza kuwaleta watu wengi, hasa vijana, wakina mama na makundi mbalimbali ya kifamilia pamoja. Kwa hiyo kwa kweli aligusa sana maisha ya watu. Tunashukuru Mungu kwamba ameacha vitabu vingi, lakini pia familia yake bado ipo, mke wake na watoto, na mke wake anaendeleza ile huduma vile vile tu kama kana kwamba Dr. Mitimingi yupo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa sababu alikuwa ni mwalimu, aliandaa familia yake na kanisa lake kwa ajili ya kuendeleza kazi aliyoianza.
Naam. Mchungaji, hili ni la mwisho, sitakuuliza nyingine tena. Naomba niwie radhi kwa hilo. Mtumishi wa Mungu, mmomonyoko wa maadili wa vijana kwa sasa hivi unamomonyoka kwa spidi kubwa sana. Tumeona vitendo vingi vya utovu wa nidhamu vikiwepo hapa nchini Tanzania, hasa mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga, kukiwepo na kila aina ya ujinga ujinga unaoendelea mjini na duniani. Wewe kama mtumishi wa Mungu unalikemea kwa njia gani?
La kwanza nadhani tunahitaji kujiamini. Kwa asili yetu wanadamu, aliyefanikiwa ndio huwa anaigwa na ambaye anajaribu kufanikiwa. Mchezaji aliyefanya vizuri, walioanza wanataka wawe kama yeye, watajiita na kina Ronaldo, watajiita majina ya wachezaji waliofanikiwa tayari. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, mataifa yaliyofanikiwa ambayo ndiyo mfano kwetu, tunapenda kuwa kama wao, kwa bahati mbaya maadili yao yamemomonyoka, hasa katika eneo la ushoga, Na usagaji. Sasa si kwamba kila aliyefanikiwa ana mwenendo mzuri. Hapa Afrika tuna maadili mazuri, tunahitaji tu kujiamini, kuchukua yaliyo mazuri kwao na yale ambayo hayapatani na maadili yetu kuyaacha. Mimi ndio wito wangu huo kwa vijana.